Mfanyabiashara tajiri ana ugonjwa mkubwa wa anorexia. Anatoa tuzo ya dola milioni 100 kutafuta mpishi. Steki mbele yake ilipikwa na mpishi bora, lakini mfanyabiashara tajiri alionja kidogo na akatema nje. Alisema steki hiyo ilikuwa takataka za mfereji. Mhudumu aliogopa kwamba mfanyabiashara tajiri atampatia adhabu, kwa hiyo aliendelea kumhudumia, lakini hakuna sahani yoyote ilimridhisha mfanyabiashara tajiri. Dozini kadhaa za sahani tofauti zilipotolewa, mfanyabiashara tajiri alikuwa na kukatishwa tamaa sana, wakati kila mtu anafikiri ni kushindwa. Mwanafunzi wa kujitolea aliangalia sahani kwa ukaribu zaidi. Meneja alizani kulikuwa na kitu maalum kuhusu msichana huyo. Alimwomba msichana atengeneze sahani ambayo ingemfurahisha mfanyabiashara tajiri. Mpishi alidhihaki na kusema hakuweza hata kupika steki vizuri, lakini meneja aliamua kumwamini msichana huyo. Wakati wa saa 6 usiku unakaribia, mfanyabiashara tajiri alikuwa tayari kuondoka. Basi tu sahani ya msichana ilifika mlangoni pa chumba cha tajiri, kisha tajiri alivutiwa na harufu fulani. Alitambua ilikuwa sahani ya pasta. Meneja kisha akarudi jikoni. Msichana alitaka kujua matokeo, lakini alikuta sahani ilikuwa safi. Hakutoelewa kwa nini sahani ilipaswa kuoshwa, lakini ukweli ulikuwa tajiri alipenda sana, hadi alipenda sahani iwe safi, na msichana huyo aliajiriwa na kama mpishi wake wa kibinafsi kwa dola milioni 100.